Karibu ndugu, tupo.
Yaani hata usingesema karibu.
Ndio ushafika hivi.
Kwa hiyo umeona umng'ang'anie yule bwana ulale naye mpaka leo, na ukijua kabisa jana ilikuwa zamu yangu. Ulikuwa unamaanisha nini?
Mbona hajalala hapa na amekuja huko?
Kwa hiyo sasa umeona unitukane, unaniona mimi ni chizi, si ndio? Kwa mimi sina akili vizuri, nitoke huko kwangu nije hapa niseme yule bwana hayupo wakati alikuwepo nyumbani.
Sio vizuri. Kwani huoni kama kuna mtoto? Kwa nini usiongee taratibu?
Mtoto haya, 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 nenda kule. Nenda, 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 nenda. Haya, ameshaenda mtoto. Tuendelee sasa kutupiana hayo maneno. Kwa hujanijua eh?
Sipendi maneno. Sipendi makelele na wewe. Alafu kama unajua kabisa kwamba mume wetu hajalala kwako wala hajalala kwangu, kwa nini tusimtafute tukajua ana shida gani?
Upendi makelele, si ndio? Mimi ndo naitwa Tatu Matope. Upo nyonyo? Yaani hizi kelele utazisikia sana. Upo na nitakuchafua ukikaa vibaya.
Tatu. Unajua unanikosea sana.
Nakukosea nini sasa? Nimekukosea au nimekwambia ukweli? Eh? Alafu wewe mamako alikuzaa ili uje uolewe mke wa pili, mke mwenza, si ndio?
Wewe unataka kujua upande wangu wa pili, si ndio?
Upande wako wa pili upi? Wa kanga au wa batiki?
Naomba uende nyumbani kwako. Toka nyumbani kwangu.
Okay, na mtoto wangu ama naondoka mwenyewe?
Kwani ulikuja naye? Yeye alikuja kivyake, ataondoka kivyake. Na wewe ondoka kivyako.
Nilijua tu, nilijua. Yaani mtu mgumba, yaani mwanamke mgumba akipata nafasi ya kupata mwanaume mwenye mtoto ndo anaitumia ile nafasi. Sasa huyo mtoto unamuona kama almasi, au sio? Naondoka mtoto wangu, baki naye.
Halo? Ndo nimefika kwenye hichi kichochoro hapa. Ndiyo, nimepaona. Ah, jamani. Mfanya tu utoke, maana huku kwenu jamani ni hatari. Naweza nikakabwa muda wowote ule. Aya, poa. Shoga yangu. Yaani sijui ni kitu gani kimekuleta. Umetoka kule ushuani. Unakuja kufanya nini huku?
Maisha rafiki yangu. Si unajua kabisa kwamba mimi mume wangu sitaki ajue kama ninamaliza urefu. Hivyo namchunguza kidogo kidogo nimfahamu.
Kumchunguza ndo kumchunguza mwaka mzima. Ina maana mpaka leo mjajuana tabia.
Hana shida. Ila mimi nimeolewa ukewenza. Kwa hiyo lazima kuna vitu niviweke sawa kwanza.
Mtu achane na hizo kwanza, nimekumisi.
Mbona tuachane nazo? Maana mwenyewe nimekumisi rafiki yangu, nimekumisi sana.
Hem, niambie kwanza, sasa hivi una watoto wangapi?
Naye mmoja. Shabani.
Na mama.
Njoo. Hey. Umeona kijana wangu?
Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, mimi naitwa Aunty Anastasia. Siku nyingine unamleta kula cheze na wenzie.
Nitamleta wala usijali. Shabani mwanangu, unaweza ukaenda.
Sawa.
Una mtoto?
Ni naye ndugu yangu, ila nimezaa na mume wa mtu.
Mume wa mtu? Shoga una moyo. Unazaa na mume wa mtu?
Ndio hivyo shoga yangu, nimepata mume wa mtu, yakatokea kutokea, ndio hivyo na mtoto wangu.
Haya, kama uogopi. Mume wa mtu.
Mbona tunatishana shogangu?
Wewe si umeamua kuzaa na mume wa mtu.
Mama, kaa vizuri na mama Shabani. Alichokifanya leo kiukweli mimi sijapenda. Wewe ulienda kufanya nini kwa mke wangu? Kwa nini umeenda kufanya fujo?
Hivi mwanaume una akili vizuri wewe? Nani aliyekwambia hizo taarifa? Mimi nimetoka hapa nimeenda kumuona mtoto wangu. Eh? Mtoto wangu anaumwa yupo kwako. Kwa hiyo mimi nisiende kumwangalia mwanangu?
Kwa hiyo kwenda kumuona mtoto ndo ufanye fujo. Mama Shabani, unajua fika yule mwanamke ndo anayetulisha hapa, ndo anatoa hela, anatoa kila kitu.
Hebu koma we. Ishi hapo hapo. Hivi malijali wenzao anapita nje huko anakusikia kama unatamba kabisa yule mwanamke si mdada anatulisha, anaishi mkeo, ana kila kitu. Unatamba kabisa, una akili kichwani kweli wewe? Tizame kwanza uwalaza wake ule kama uwanja wa ndege.
Kwa hiyo mama alichokifanya mama Shabani ni sawa tu.
Ila nawe umekosea. Kilichokufanya utoe miguu yako hapa mpaka kwa wenzio kule. Kwenda kufanya nini? Wakati unajua yule mwanamke hapa sisi ndio kila kitu. Kula yetu, vaa yako, kila kitu. Yule mwanamke. Kilichokutoa kwenda huko kwenda kufanya nini kote huko? Tizame na sura yake ilivyokuwa kubwa kama baraza la maulidi. Tena nimewachoka. Mnanikwaza. Mnapangwa sasa hivi mwende mkapange huko muondoke hapa ndani. Mnanichosha sana. Waone walivyozofika kama wamekunywa mafuta ya taa.
Kama unataka kumuona mwanao mimi nitamrudisha hapa.
Sasa unanitishia au? Mrudishe. Mlete. Hii nyumba ni ya bibi yake. Eh? Hapa kuna bibi yake, kuna shangazi zake. Shida iko wapi?
Sasa ole wako uje ufanye fujo tena nitakuvunja miguu.
We, nipige. Si ushazoea ukorofi muda wote. Nipige. We vipi unafikiri mimi nakuogopa kwamba yani ukiongea we? Hey. Jamaa, afu likorofi linapenda muda wote liangalie likorofi korofi tu. Afu mama huyu mwanao huyu. Linapenda ugomvi tu muda wote.
Wow. Dada, mambo. Kwa kweli hii hapa mimi ndo napenda. Sina kana dadako hapa. Enjoy.
Naota au?
Familia yangu kwa raha kabisa. Kama imetulia yani safi.
Dada, mvue shemeji yako viatu. Mvue, unashangaa nini? Ukimaliza kumvua hivyo viatu mvue na shati. Si unamwona amelewa? Ili apate hewa. Unashtuka nini?
Dada, sijakusikia vizuri. Unasema nimvue shemeji shati?
Ndio kilichokushtua? Mimi nikahisi sasa umeona kitu cha ajabu kwenye viatu humo. Ndiyo, mvue shati, mvue viatu. Ukimaliza kalala naye huko chumbani kwako, sawa? Mimi siwezi kulala naye ananuka harufu ya pombe hivi. Chumbani kwako kule sikuna feni. Ukifika fungua feni spidi ya mwisho kabisa, sawa? Mlaze kitandani kwako, mlale wote huko, sawa? Umenielewa?